Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 6 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Tommy alikuwa amegairi mpango wake wa kwenda kupima mimba na Linda, na sasa alikuwa amestiki tu kwenye kukuza biashara yao kule supermarket. Karibu sana katika sehemu hii ya 7. Tommy alitoa wazo jingine ambalo hili waliambizana vyema kabisa kwenda kupima wakati ambao mimba tayari imeshaanza kuwa kubwa. Wakati huu ilikuwa ni kuanzia miezi 4 hadi 7 hivi. Kila mmoja aliweza kuafikiana vizuri kabisa na wazo hilo. Tommy hakuwa tena na presha kama ambavyo alikuwa nayo mwanzo. Alimtazama mke wake Linda kwa tabasamu nzuri, tabasamu ambalo lilikuwa limebeba mambo mengi hasa kuhusu mtoto ambaye alikuwa tumboni. Linda naye sasa kuacha kulipokea tabasamu hilo ambalo alikuwa anahisi kwamba ni sehemu salama kwake, ingawa bado moyo wake ulijawa na wasiwasi kuhusu mimba ile ambayo alikuwa anajua kabisa kwamba ni mimba ya Mr. Philip, lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba kuna siku ambayo Tommy angetambua ukweli kwamba mimba ni ya baba yake. Aliendelea tu kufanya siri kwa muda wote, hata kama alikuwa na tabasamu muda ambao alikuwa anakutana na Tommy. Prince naye sasa hakuacha kumfuata Linda. Alikuwa anauliza kwa watu mbalimbali kila ambapo alikuwa anaenda kutembea, na kuna ambao walikuwa wanapatikana walimpatia maelezo sahihi juu ya Linda na wengine walikuwa wanampatia maelezo ambayo hayakuwa sahihi. Alibaki akiwa njia panda tu, ingawa bado alikuwa na matumaini kwamba angefanikiwa kumpata Linda ambaye huyu alimwambukiza ukimwi na ndiyo alikuwa sababu ya yeye kuondoka jijini Dar es Salaam kwenda Mtwara ili kusudi ampate na wapate kuzungumza vizuri. Alipeleleza mara kadhaa na hatimaye sasa alijua nyumba ambayo Linda alikuwa anaishi. Alipanga kurudi siku moja kusudi aweze kuzungumza naye kwa uzuri zaidi. Kitendo cha kupewa ukimwi kilikuwa kinamuumiza kweli kweli bwana Prince. Aliona ndio ulikuwa ni mwisho wa maisha yake, na sasa aliamua kulipa kisasi kwa mwanamama huyo pindi alipogundua Linda alikuwa ni mjamzito. Hiyo ilizidi kumpatia hasira. Alipanga mara baada ya mazungumzo basi angemsambaratisha yeye pamoja na kizazi chake chote ili kusudi wagonjwa wa ukimwi wasiendelee kuishi katika ulimwengu. Bahati pamoja na Mariamu waliendelea tu kuwasiliana na watu wao ambao walikuwa Dar es Salaam kama kawaida. Hata walipopewa taarifa kwamba walikuwa wamehamia nyumbani kwa Daktari Rahim, hata hakukuwa na shida yoyote, wala hawakupenda kuuliza ni kwa nini walikuwa wamehamia kule. Walikuwa naamini kwamba ilikuwa ni sehemu salama kwao, sehemu ambayo ingempatia Feti faraja zaidi. Nao sasa wakajikuta walikuwa naweka tabasamu na kufurahia kile ambacho walikuwa nakisikia, kwa kuamini kabisa kwamba mgonjwa wao sasa tayari yuko salama na alikuwa anaendelea vizuri kama vile ambavyo mtu wa taarifa alikuwa amewaambia. Kila mmoja alikuwa anashiriki vyema kabisa katika kuendelea kuwajulia hali, nao waliingia katika urafiki mkubwa na kuwa marafiki bora kabisa ambao hawa walikuwa wamekutanishwa tu na matatizo ya mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa Mariamu na Bahati alikuwa ni shemeji. Bahati alikuwa anaendelea tu kuwatembelea wazazi wa Feti na alikuwa anawapatia taarifa ya binti yao Feti, na walipokuwa wanapata taarifa ile walikuwa wanafurahia kweli kweli kwa kuona kwamba binti yao alikuwa ametoka sasa kitandani na sasa alikuwa ameanza kuishi vizuri. Ingawa alikuwa anatembelea baisikeli, lakini hii kidogo iliwapatia faraja wazazi wake ambao hawa hawakupenda kuona binti yao anakuwa mgonjwa. Ile chaguzi za Mungu alibidi waziheshimu. Kwa upande wa Stella, yeye alikuwa anahisi utofauti wa afya yake, lakini hakutaka kabisa kwenda kujua hali yake ilikuwaje. Hadi kila ambapo alikuwa anaumwa alikuwa na meza Panadol ama paracetamol. Muda mwingine pia kichwa chake kilikuwa kinamwambia kwamba anaumwa malaria, ameze mseto ama chloroquine. Naye sasa hakuacha kufanya hivyo. Alikuwa na meza na kisha kupunguza wadudu wa magonjwa makali katika mwili wake. Na pindi alipopata nafuu alikuwa anaendelea tena na biashara zake za kuuza mwili kama kawaida katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Hospitali pamoja na vituo vingine vya huduma ya afya kwake ilikuwa ni kama kituo cha polisi. Hakuwa anapenda kabisa kwenda. Kila alipokuwa anahisi homa alikuwa anafanya vile ambavyo alikuwa anajisikia yeye. Ingawa dalili zote za kuwa mgonjwa wa virusi vya ukimwi alikuwa anaziona, lakini hata hakutaka kujipatia presha. Alianza kupungua taratibu Stella.
Hata mashoga zake walimpatia taarifa kwamba alikuwa anapungua vibaya mno, lakini alikuwa anajichekesha tu na kupuuzia tu kwa kuona watu ambao walikuwa wanampatia taarifa walikuwa ni wajinga tu. Maisha yake Stella yalibadilika mara mbili ya mwanzo. Kuibiwa simu kulimfanya akose wanaume kabisa. Hata wengine walikuwa wamemsusia, hata wale ambao walikuwa wanamjua tangu anafika, ungesikia wanasema kwamba ameshaukua, anatembea pekupeku, Rami jua kali ameungua. Hiyo ilimfanya aone mji ulikuwa ni mchungu kweli kweli. Mji ulianza kumshinda Stella taratibu. Wazo la kurudi Mtwara likaanza kumjia katika kichwa chake. Aliyakumbuka vizuri kabisa maisha ambayo aliacha Mtwara, lakini hakujua kabisa ni vipi angeweza kuishi na wapi angefikia. Alimkumbuka Onesimo. Muda mwingine alikuwa anatamani arudi kwake, lakini alipokumbuka kwamba aliuza mpaka nyumba, hapo ndipo Stella alipokuwa anaishiwa nguvu kabisa. Wazo pekee ambalo hili aliona kwamba lilikuwa na mashiko kichwani mwake ilikuwa ni kurudi Mtwara kwenda kuanza maisha upya kabisa kusudi apate kumlea mtoto wake Peter. Wazo ambalo lilipata nguvu kubwa ya ushawishi kutoka kwa shoga yake ambaye ni Rena. Rena pia alimshauri kurudi Mtwara kusudi akapambane tu na maisha ya huko, kwa sababu kwa pale Dar es Salaam hakuona kabisa kama rafiki yake angeweza kutoboa. Hata alipokuwa anakosa pesa ya kulipa bili ya maji, muda mwingine alikuwa ni yeye ndio alikuwa anamsaidia 100 200 200 kusudi aweze kusukuma gurudumu la maisha. Yani shoga, hapa kama inawezekana rudi tu Mtwara. Kwanza huone kama umepungua sana, lakini pili umeanza kutokwa na vipele, sijui madonda mwili mzima. Usikute huyo Onesimo wako mara baada ya kumfanyia ubaya ndo akakufanyia haya yote, na kuambia kabisa hivyo. Yalikuwa na maneno ya Rena ambayo haya yalikuwa na randaranda katika kichwa chake, na sasa aliona kwamba ilikuwa ni kweli kabisa. Ni kweli maneno yale yalikuwa na uzito. Aliona kwamba alikuwa anapaswa kurudi Mtwara kusudi azunguke kwa waganga wa kienyeji pamoja na kupambania maisha mengine. Katika upande wa Fadhili naye sasa upweke ulikuwa katika nyumba yake, hasa pale ambapo hali ya mama yake ilipoanza kuwa mbaya. Bichande alianza kuonyesha dalili zote za kurudi kwa Mola wake. Lengo lake la kuwa duniani tayari alikuwa amekwisha limaliza. Muda wote alikuwa amelala tu kitandani. Alikuwa anaugulia maumivu na hata alipokuwa anakohoa pia alikuwa anakohoa damu kabisa. Uzee ulipata mwaliko wa kudumu katika mwili wake mzee huyu. Hakutaka kabisa kutoka. Ulikuja na ndugu zake kama maradhi pamoja na sahau. Alijikuta alikuwa na sahau kabisa baadhi ya matukio. Kula yake mama huyu ilikuwa ni shida mno, kitu ambacho kilimpatia Fadhili mawazo na kumweka katika wakati mgumu katika nyakati za mwisho mwisho za uhai wa Bichande. Alikuwa anamtaka mtoto wake amrudie mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati kwake. Mwanangu, ni sawa kabisa kwamba tumekosea, lakini Rauhia naomba umrudie. Rudi kwake kabla eda haijaisha, asije akachukuliwa na mwingine. Alizungumza pale Bichande na huku alikuwa kitandani tu amelala akiwa anaugulia maumivu. Mama, kusema kweli Rauhia, yani hata nikikutana naye kule kazini ananipita tu. Yani ni salamu tu ya ufupi tu, na mara baada ya hapo hana tena mazungumzo na mimi. Fadhili alimjibu vile mama yake. Maneno haya yalikuwa ni siku moja kabla ya kifo chake. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa Fadhili ambao hajawahi kabisa kupitia katika maisha yake yote. Mara baada ya kuona mwanamke ambaye alikuwa anampenda kuliko mtu yoyote katika dunia eti anapoteza maisha. Aliongoza mazishi ya mama yake na huku Rauhia, Sandi pamoja na Mnashange pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika mazishi yale. Jafet yeye alikuwa ameshakatwa mguu pamoja na mkono wake mmoja, lakini maisha yake hayakuwa ya maringo kama mwanzo. Alikuwa ni kama ombaomba tu ambaye huyu alikaa na kiti chake katika eneo la soko kuu la Mtwara. Hakuacha kuombaomba kwa sababu mpenzi wake Temi alikuwa ameshamkimbia na kutimkia zake Dar es Salaam. Akajikuta alikuwa anakumbuka maneno ya Mariamu ambaye huyu hakuacha kumsisitiza kuhusu kukufuru kwake siku ambayo alimfuata na kuomba msaada kusudi Feti apate kutibiwa. Mashirika mengi tu ya kijamii yapo yanahudumia walemavu, mpelekeni huko, kwani mimi ndugu yake? Aliyakumbuka vizuri kabisa bwana Jafeti baadhi ya maneno yake mwenyewe. Bibi, muda wote huko mlangoni unazungumza na nani? Alikumbuka pia swali la Temi alipomuona alikuwa anazungumza na Mariamu. Si huyu dada hapa eti sijui ana mgonjwa wao, sijui ni kilema kiwete, sijui kafanyaje. Wanakuja kuniombaomba msaada mimi hapa kama ndugu yake. Alikumbuka pia jibu lake bwana Jafeti. Machozi alianza kumtoka, alijiangalia jinsi ambavyo alikuwa hivi sasa. Alikuwa anajichukia kweli kweli bwana Jafeti.
Hakuamini kabisa kama kweli yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatembea na kwenda popote pale. Hili ni kosa kubwa ambalo nilifanya. Sikupaswa kabisa kumcheka wala kumdhihaki Feti. Alizungumza vile Bwana Jafeti na huku alikuwa anakitizama kibakuli chake ambacho kilikuwa na shilingi 50 ya Kitanzania ambayo hii alikuwa ameipata tangu asubuhi. Pesa ile ilikuwa imewekwa na mtoto wa shule ya msingi ambaye huyu mwanzo alimpita, lakini ilipofika mbali aliamua kurudi tena na kutupa ile pesa katika bakuli. Kwa upande wa Yusufu, yeye alikuwa ni mwandawazimu kabisa. Makosa yake yalikuwa na mwadhibu hivi sasa mwenyewe. Alijikuta alikuwa anaokota makopo kupitia barabara na huku alikuwa muda wote anataja kwamba mimi ni mtoto wa Kazumari. Neno hilo lilikuwa likauki kabisa mdomoni mwake. Alipopita sehemu ambazo watu walikuwa nafahamu hawakuacha kumnyosha vidole. Hakika laana ya mama Yusufu pamoja na mume wake ilianza kufanya kazi ipasavyo kwa kijana huyo. Witness yeye alikuwa katika geti la kuingia ndani kwa Mr. Philip akiwa ameshagonga zaidi ya mara mbili, lakini hakuonekana kabisa mtu yoyote kutoka ndani ambaye huyo angefungua geti lile. Alihisi kuchoka kwa kitendo kile ambacho alikuwa ametarajia mlango kufunguliwa kwa haraka, lakini la, licha kwamba ilikuwa ni asubuhi ya saa 2, lakini alikuwa mahali pale kwa lengo moja tu la kutaka kuzungumza na Mrs. Philip ili kusudi wapate kuzungumza vizuri mambo mbalimbali, hasa penzi lake pamoja na Tommy. Mara baada ya dakika 3 mlango ulionekana kufunguliwa na Teddy kutoka nje. Dada, samahani, nilikuwa nafanya usafi ndani ndio maana nimechelewa kidogo kukufungulia mlango. Teddy alizungumza vile na ukweli alikuwa anaomba msamaha kwa kitendo cha kuchelewa kufungua mlango. Macho ya Witness yalimwangalia Teddy ambaye huyu alikuwa amevaa nguo ambazo zilikuwa zimechaka kabisa. Mikono yake ilikuwa imelowana kwa maji na kisha alizungumza. Sawa, usijali tu, vipi mama yupo? Aliuliza vile Witness. Mama ametoka kidogo lakini hajaniaga, maana si kawaida yake kabisa, sijui hata atakuwa ameelekea wapi. Teddy alijibu vile na huku alikuwa anadosa dosa tu vidole vyake. Sura yake muda wote ilijenga aibu hasa katika macho yake, jambo ambalo likamfanya ainame chini kidogo. Sawa, lakini si atarudi? Au ngoja kwanza nimpigie. Alizungumza pale Witness na huku alikuwa anapitisha mkono wake katika mfuko wa suruali ambayo alikuwa amevaa na kutoa simu. Alichezea kama dakika moja hivi na kisha alipiga na kuweka sikioni. Teddy hakuacha kumwangalia mwanamke yule aliyevaa suruali ya kitambaa iliyoshona vizuri kabisa na kuachia chini. Juu alikuwa amevaa shati jeupe ambalo hili lilimfanya apendeze maradufu. Sijui hata anataka kuzungumzia nini na mama. Alikuwa anawaza vile Teddy na kisha alimwangalia Witness kwa mara nyingine tena ambaye huyu alikuwa anazungumza na simu. Mtu ambaye alikuwa anazungumza naye Witness hakuwa mwingine bali alikuwa ni Mrs. Philip mwenyewe. Mazungumzo yao yalifika kikomo ambapo Mrs. Philip alitoa maelezo machache aliyotakiwa kupewa Teddy kuhusu mzigo ambao alikuwa ameachiwa ili kusudia mkabidhi Witness pindi alipofika pale nyumbani. We Teddy, unamaanisha kwamba mama hajakuachia mzigo wote leo? Aliuliza pale Witness na huku alikuwa anatoa simu katika sikio lake. Mungu wangu, aliniachia ndio, lakini sio leo, ilikuwa ni jana usiku na ndio maana nikasahau. Hebu naomba nisubiri nikauchukue. Alizungumza pale Teddy na huku alikuwa anaondoka mahali pale kwa mwendo wa nusu kutembea nusu kukimbia mpaka ndani. Witness alibaki nje tu na huku alikuwa anaendelea tu kuchezea simu yake taratibu. Sura yake ilikuwa inaonyesha kuweka tabasamu tofauti na siku nyingine. Yaani hapa bora kabisa, maana mama atakuwa amefanya jambo la maana sana. Naenda kuishi na Tommy kwa mara nyingine tena. Alizungumza pale na huku alikuwa anafurahia mno maisha yake. Aliona kwamba alikuwa anabadilika na kurudi tena kwa Tommy, mwanaume ambaye hakumthamini wakati alipokuwa anaishi naye. Mara baada ya muda sasa, Teddy alifika mahali pale na huku mkononi mwake alikuwa ameshikilia bahasha ambayo hii kwa ndani haikujulikana kabisa ilikuwa imewekwa kitu gani. Alimkabidhi Witness bahasha ile. Hajakupatia na maagizo mengine yote yale? Aliuliza vile Witness. Hakunipatia maagizo, labda umpigie simu ye mwenyewe, Teddy alijibu vile. Okay, sawa basi, hakuna shida, baadaye basi. Alizungumza pale Witness na kisha waliagana, kila mmoja alikuwa anaelekea sehemu yake. Ndani ya bahasha hakukujulikana kabisa kulikuwa na kitu gani, na wala aina ya mzigo ambao ulikuwa ndani yake pia haukuwa umejulikana. Witness alikuwa anatamani kufahamu ndani ya bahasha kulikuwa na kitu gani. Aliamua kuifungua bahasha na kukutana na kondomu ambazo zilikuwa zimekwisha kutumika.
Mapigo ya moyo wake yalienda mbio kweli kweli. Alikuwa anatetemeka mno kwa sababu hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa ni kusudio la Mrs. Philip kuweka kondomu katika bahasha na kisha eti kumpatia maagizo Witness ya kwenda kuchukua mzigo nyumbani kwake. Aliamua kumpigia simu hata kabla ya kufika nyumbani. Mama, nimeupata mzigo ndio, alizungumza pale Witness, na kwa alikuwa anasubiria Mrs. Philip ajibu ili kusudi naye apate mpenyo wa kuuliza swali. Sawa basi, hakuna shida, najua unashangaa ni kwa nini nimekuwekea kondomu humo ndani ya bahasha, si ndio? Alikaa kimya kidogo Mrs. Philip, hali ambayo ilifanya Witness afungue tena bahasha na kisha alitizama ndani. Macho yake aliona kile kile ambacho alikuwa amekiona mwanzo. Kinyaa pamoja na kichefuchefu kilikuwa mdomoni mwake Witness. Alijikuta alikuwa anatema mate mazito aliyodondokea katika ardhi. Sasa hizo ndizo zitakazokusaidia wewe kukuweka katika ile nyumba tena. Nimezungumza na Farida, amesema kwamba Tommy na Linda wameondoka na siku hizi yeye ndio anafua sana nguo za Tommy pamoja na kutandika shuka pia. Sasa basi nenda kazungumza naye, mimi nimeshampatia maagizo yote, mpe huo mzigo atajua namna gani ya kufanya. Alizungumza vile Mrs. Philip na kisha kuweka kituo. Farida alikuwa ni mfanyakazi mpya wa Tommy ambaye huyu alikuwa anafanya kazi mbalimbali pale nyumbani. Mara baada ya Linda kuhitaji mfanyakazi wa ndani, ilibidi sasa Tommy amtafute, na ndio alipatikana Farida ambaye huyu tayari alikuwa ameshapewa maagizo na Mrs. Philip namna ya kuziweka kondomu katika nguo ya Tommy. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha Linda anagundua kwamba Tommy alikuwa anamsaliti, na mara baada ya hapo sasa Linda atakasirika na utakuwa ni mwanzo wa kuvunjika kwa penzi lao. Sawa mama, basi mimi nimekuelewa vizuri, basi ngoja kwanza niondoke zangu, alizungumza pale Witness na kugeuza safari. Hakutaka kuelekea kwao tena, badala yake alisimamisha bodaboda. Naelekea Magomeni, alimwambia vile dereva bodaboda. Sawa dada, basi ni buku tatu tu, hakuna noma wala nini. Dereva bodaboda alizungumza vile bila hata kupepesa macho ya kuomba bei ishuke. Witness alimwambia waondoke mahali pale. Asma alikuwa kitandani tu amelala kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Hizo zilimfanya achelewe kuamka. Alijikunyata kitandani na huku alikuwa anajifunika na shuka vizuri. Ghafla simu yake iliita, naye sasa aliangalia vizuri nani ambaye alikuwa anapiga, na kisha akajifanya kama alikuwa hajasikia hivi. Simu iliita na kisha ilikata. Zilipita dakika kama 4 na kisha iliita tena, naye aliiona, na kisha muda huu alipokea simu ile. Alo, alizungumza vile kwa sauti ya uchovu bila hata kutazama ni nani ambaye alikuwa anapiga. Yes love, vipi, umelala bado? Ilikuwa ni sauti ya mpenzi wake Bahati, naye sasa ilibidi ajiweke vizuri mara baada ya kugundua kwamba mtu aliyekuwa anapiga alikuwa ni mpenzi wake Bahati. Yes baby, bado nimelala maana kuna mvua nje, ila niko sawa tu kipenzi. Vipi nawe, umeamkaje? Aliuliza vile Asma. Mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba fanyeni mpango mrudi basi huku Mtwara, naona sina pesa ya kuendelea kuwaweka huko mjini. Lakini kwa sababu tayari mmetoka hospitali mnaendelea vizuri, basi hakuna shida, mrudi tu. Alizungumza vile Bahati. Kauli hii ya Bahati sasa ilikuwa ni kama ngumu kukubaliwa na Asma ambaye huyu alikaa kimya kidogo bila hata kumjibu mpenzi wake. Alijitafakari ajibu kitu gani kwa muda na kisha alizungumza. Sawa basi, nitazungumza na Rahimu leo, nadhani bado yupo, maana naenda zamu usiku, ngoja nikamuulize. Alizungumza vile kisha alianza kunyanyuka pale kitandani Asma. Okay, sawa basi, fanya hivyo alafu wahi kuamka ukamwone mgonjwa, sawa sawa. Alizungumza pale Bahati na kisha alikata simu ile. Asma aliamka vizuri tu, alifika mpaka sebuleni huku ambako aliangalia kushoto na kulia. Hakuweza kabisa kumwona Feti akiwa mahali pale. Alihisi moja kwa moja atakuwa yuko chumbani kwake tu. Aliamua kwenda mpaka chumbani kwake. Chumbani kwa Asma zilisikika sauti mbili, moja ilikuwa ni sauti ya Feti na nyingine ilikuwa ni ya Dr. Rahim. Aliamua kugonga mlango kule chumbani. Ingia tu Asma. Feti alizungumza vile kama kutoa ruksa ya Asma kuingia ndani hivi. Mguu wa Asma ulikanyaga ndani ya chumba cha Feti ambacho macho yake alimtazama Rahimu ambaye huyu alikuwa amekaa kitandani, na pembeni kulikuwa na bakuli ambalo lilikuwa na supu, lakini pia kulikuwa na sahani ambayo hii ilikuwa na maandazi. Naona umeamka, maana nimegonga mlango wako mpaka nimechoka, alizungumza vile Rahim. Nilichoka tu Dr. Rahim, acha tu, lakini nimeamka salama kabisa. Naona unampatia mgonjwa supu.
Yaani nimeona nije nimpatie chakula hapa hapa. Alizungumza vile Rahimu na kisha alimwangalia Feti ambaye huyu aliweka tabasamu katika uso wake. Hey, jamani, kupendwa raha. Nimeamshwa asubuhi na supu, acha tu. Lakini hongera sana Rahimu, unajua sana kupika. Alizungumza vile Feti na huku alikuwa anaweka sura ya tabasamu hivi. Tabasamu lake lilipokelewa vizuri kabisa na Rahimu ambaye huyu alimwangalia Asma na kushika kidogo na kisha akarudisha tena macho yake kwa Feti. Usijali bwana, lakini wacha mimi nijiandae, kuna mtu naenda kukutana naye, nikisubiri mvua inyamaze hapa nitakesha hapa hapa. Alizungumza vile Dr. Rahimu na huku alikuwa ananyanyuka. Hebu naomba subiri kwanza, nimekumbuka ise. Sasa Bahati amenipigia simu hapa alafu anasema kwamba tufanye utaratibu wa kurudi. Sasa sijui hapa itakuwaje. Alizungumza pale Asma. Dr. Rahimu alionekana kama alikuwa anafikiria jambo hivi na kisha aliamua kurudi sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Feti naye alibaki alikuwa anamtazama tu Asma ambaye huyu aliendelea kuzungumza. Yeye anasema kwamba eti pesa kwake zimekaribia kuisha. Hata hivyo anasema kwamba huo ni sababu ya sisi kuendelea kuwa hapa Dar es Salaam. Ingawa nimemueleza sana lakini bado anaona hatukuelewana vizuri. Alizidi kuzungumza pale Asma. Macho ya Feti yalitiwa katika sura za watu ambao hawa walikuwa mbele yake na kila mmoja alikuwa anaonekana kuwa kimya tu, hakuna ambaye alikuwa amepata kuzungumza. Maisha ya muda mfupi ambayo walikuwa wanaishi pamoja walikuwa wameshaanza kuyazoea. Kwa Feti alikuwa anavutiwa na vile ambavyo Dr. Rahimu amekuwa akimjali mara kwa mara. Pindi walipokuwa pamoja alikuwa anahisi raha kweli kweli. Sasa iweje aondoke alafu akose vyote? Hakuwa tayari kabisa kutengana na mtu ambaye alikuwa ameshaanza kumzoea. Alivuta pumzi ndani na kisha alizungumza Feti. Tumekaa hapa kwa muda, nadhani hata wao wana mashaka kwamba bado hatuko sawa sawa. Sijui hata inakuwaje na kosa hata majibu mimi. Maneno ya Feti yalifanya Dr. Rahimu atake kunyanyua mdomo wake, lakini kabla ya kunyanyua Feti aliendelea kuzungumza. Unajua nimemzoea sana Dr. Rahimu hapa na alikuwa ananijali, alafu sidhani kama ninakoenda eti nitampata mtu kama Rahimu ama mwingine mwenye mfanano wake. Najua ndio rafiki yangu Asma upo na mwenzako Bahati pia yupo, lakini aliweka kituo Feti na kwa alikuwa anafuta machozi ambayo alikuwa ameshaanza kumlenga. Kila kinachokuja katika maisha huja na maana yake Feti. Na Mungu huwa anakuwa na kusudio lake pia. Najua umeanza kunizoea ndio, na pia nishakuzoea. Na ndio maana ilikuwa ni ngumu sana kuondoka hapa nyumbani bila kukuona. Lakini hakuna jinsi nyingine kwamba unapaswa kurudi tu nyumbani. Dr. Rahimu aligogomeza msumari mwingine tena wa mawazo katika kichwa cha Feti. Alafu pia hata hivyo kutengana sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Na ukizingatia kwamba bado Asma yuko na Bahati atakuwa na wewe. Ondoa shaka kabisa, kama nikipata likizo basi nitakuja kukuona Feti. Kwa kuwa tayari mawasiliano yako yapo, basi tutaonana tu. Alizungumza vile Rahimu kwa sauti ya upole kabisa, na huko naye alikuwa anajaribu kuzuia machozi ambayo alikuwa anamtoka yasimtoke. Ulikuwa na wakati mwingine wa huzuni ambao huu ulianza kutawala katika historia ya pili ya maisha ya Feti. Kwake alikuwa na imani kabisa kwamba kuendelea kuwa karibu na Dr. Rahimu kungemrejeshea furaha, hasa pale ambapo moyo wake ulikuwa unampenda Rahimu. Ndio Feti, ni kweli kabisa hivi ambavyo anazungumza Dr. Rahim. Hata hakuna shida kabisa, mimi na Bahati tutahakikisha kwamba unakuwa na furaha nyakati zote. Asma naye sasa alichimba shimo la kuzika kabisa lile wazo la Feti kubaki Dar es Salaam. Rahimu, naweza kutupisha kidogo kwanza, samahani lakini, alizungumza vile Feti. Lengo la Feti kumtoa Rahimu pale chumbani ilikuwa ni kutaka kuzungumza na Asma juu ya yeye vile ambavyo alikuwa anampenda Rahimu na asingeweza kuwa mbali naye kabisa hata mara moja. Feti alikuwa anahitaji Rahimu asisikie maongezi yale na ndio maana alikuwa amemtoa nje. Rahimu hakutaka kabisa maneno mengi, alimsikiliza Feti na kisha aliondoka zake, na maongezi yalianza baina ya watu wale wawili kutokea katika chumba kile. Yaani natamani ningekuwa kule lakini sijui hata nafanyaje. Natamani kabisa niende Mtwara ndio. Lakini sasa naona kabisa kwamba nitaenda kuteseka na kuzingatia Tommy nitakuwa namuona mara kwa mara. Yaani hapa nilikuwa nafuta kabisa mawazo kwamba nimeshawahi kuwa na mwanaume ambaye anaitwa Tommy. Nilikuwa nafurahi mno kuwa na Rahimu hapa. Alizungumza pale Feti na alikuwa anajishika katika kichwa chake tu. Ni kweli kabisa unachozungumza Feti. Ni wakati mgumu sana lakini sasa hatuna jinsi.
Nadhani tunapaswa kwenda tu na mara baada ya hapo namna ya kuishi na kumkwepa Tommy utajua itakuwaje. Alizungumza pale Asma. Lakini sasa Asma, unajua kabisa kwamba niko na hisia kwa Rahimu. Unahisi kama nikiondoka hapa nani mwingine ambaye atanipenda na hali yangu ilivyo? Feti alizungumza vile. Asma alikaa kimya kidogo, aliona kwamba ilikuwa ni ngumu kujibu swali kama hilo. Kitu ambacho alikuwa ameulizwa kwa haraka haraka aliona kwamba ni ngumu sana kujibu. Alimwangalia Feti na kisha alizungumza. Sasa ili kusudi iwe rahisi kudumisha hicho ambacho unakiwaza wewe, basi mwambie ukweli kabisa kwamba nampenda. Vinginevyo tutakuwa tunamkosa kabisa Rahim. Alizungumza vile Asma na kisha alimtazama Feti ambaye huyu alidodosa vidole vyake na kisha alizungumza. Basi kama ni hivyo Asma, nakuomba ufanye kazi hiyo wewe hapo. Mimi nitaanzia wapi jamani, alafu na huu muonekano wangu naona aibu kabisa kumwambia. Asma, nadhani akinikataa mbele yangu nitazidi kuumia zaidi. Bora nikatae wakati unamwambia wewe hapo, kidogo itakuwa vizuri. Mtihani mzito ulikuwa mbele ya Asma ambaye huyu alikuwa anatakiwa kumwambia Rahimu juu ya vile ambavyo alikuwa anapendwa na Feti. Alianza kwa sekunde kama tatu na kisha alizungumza. Basi sawa, nitazungumza naye leo hii jioni, maana hapo kesho kutwa tunaondoka hapa. Aliweka kituo Asma. Feti alikubaliana naye kuhusu wazo lake na huku alikuwa anamsisitiza Asma kumwambia Rahim. Rauhia akiwa ofisini kwake sasa alikuwa anaendelea tu kuweka mahesabu yake sawa sawa. Ghafla mlango uligongwa na sasa akaruhusu mtu ambaye alikuwa anagonga ingie ndani bila kujua kwamba alikuwa ni nani. Mlango ulifunguliwa vizuri kabisa na yule mtu ambaye alikuwa nje aliingia ndani na hakuwa mwingine bali alikuwa ni Fadhili, na ndio alikuwa mbele ya macho ya Fadhili muda huu. Ni muda ulikuwa umepita tangu wawili hawa walipokutana kwa mara ya mwisho katika msiba wa Bichande. Walipoonana hawakuchukua muda mwingi kusemeshana. Siku ile Fadhili alikwenda kwa lengo la kuzungumza naye juu ya maisha ambayo alikuwa anapitia kwa kipindi chote ambacho Rauhia aliondoka pale nyumbani. Asalamu alaykum mke wangu, alisalimia vile Fadhili na huku alikuwa anaweka na cheo cha mke wake katika salamu yake. Rauhia alimtazama tu kwa muda bila hata kuitikia salamu ile. Kaa hapa na uzungumze mambo ya kikazi. Mimi nimekuja kazini sio kwa ajili yako. Mbona nilipokuwa nyumbani muda wote ulikuwa unipigia hata simu? Aliuliza vile Rauhia kwa jazba kidogo. Fadhili hakutaka kabisa kupingana naye. Aliamua kukaa katika kiti kusudi apate kufanya mazungumzo naye machache ambayo haya ndiyo yalimpeleka katika ofisi ile. Rauhia, lakini ni kwa nini umekuwa ni msahaulifu kwa muda mfupi kama hivi? Inamaanisha kwamba ni kweli hunitaki mimi? Aliuliza vile Fadhili mara baada ya kukaa. Sikutegemea kabisa kama ungekuwa hapa ili kusudi kuzungumza mambo kama hayo. Ini sikujua kabisa kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawajui wapi waende kati ya kwa mama ama kwa mke. Anyways, ulichukua maamuzi sahihi kabisa Fadhili, lakini ulipaswa kutanguliza utu mbele. Alizungumza vile Rauhia na huku alikuwa anaweka sura ya kuchukia hivi. Ninajua kwamba nilikosea ndio, lakini sasa hii adhabu ambayo unanipatia sasa hivi nashindwa kabisa kuihimili. Ni adhabu ngumu sana kwangu mke wangu. Rauhia aliangalia saa yake ya mkononi kwa sekunde kama mbili hivi na kisha mdomo wake ulicheza na kuzungumza. Una dakika 10 peke yake za kuzungumza hapa. Alafu mbona hauna kosa ama unahisi kwamba una makosa? Najua kwamba ndio nina makosa Rauhia, na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Alizungumza vile Fadhili na huku alikuwa anataka kuendelea tu kuzungumza, lakini alikatishwa na Rauhia pale pale. Sidhani kama una makosa Fadhili, na kama una makosa basi hujanikosea mimi. Kuna mtu mwingine ambaye ndio umemkosea na huyo ndio anahitaji kuombwa msamaha wako. Rauhia alizungumza vile. Kimya kilipita kati yao na Fadhili alionekana kujinamia na huku alikuwa anashindwa kabisa kujua nini cha kuzungumza mbele ya mwanamke ambaye alikuwa ameondoka nyumbani kwake mara baada ya kuonekana ameshindwa kutoa msaada kwa Onesimo, mwanaume ambaye alikuwa anataka kumuua kabisa miaka kadhaa iliyopita. Mara baada ya muda sasa, kimya kilifukuzwa nacho akikutaka ubishi, kiliondoka zake na kisha kukaa pembeni kabisa ya ukuta. Najua vizuri kabisa kwamba nimemkosea Mnashange na mtoto wake kwa kumwacha yatima bila baba, lakini mimi na imani kabisa kwamba nimekukosea na wewe pia. Hebu jiulize, maisha ya mtoto wetu yatakuwa wapi kama mimi na wewe tutatengana? Mtoto? Kwani mtoto wa Mnashange yuko wapi? Unadhani kwamba mimi sitamlea mtoto? Na vile uliniacha niondoke nyumbani kwako ulitegemea kitu gani wakati nilikuwa ni mjamzito?
Ni kitu gani ulitegemea? Aliuliza vile Rauhia. Fadhili hakujibu kitu na ndio kwanza alikaa kimya kabisa. Swali hilo lilikuwa ni gumu kabisa kupatiwa majibu. Alitafakari kwa muda na kisha alizungumza. Makosa yangu yasitufanye tusile mtoto pamoja, mke wangu, nakuomba sana tafadhali. Okay, sawa, kwa kuwa kuna mtu hana mume na anaishi maisha magumu, basi fanya hivi ili kusudi mimi niweze kurudi kwako kama ambavyo naomba. Basi leo narudi kwako na kesho utamuoa Mnashange pamoja na mtoto wake, utamchukua unaishi naye. Sina neno, alizungumza vile Rauhia. Kichwa cha Fadhili sasa kilikuwa kimeingia kazini kwa muda kuchakata kauli ambayo ilikuwa imetolewa na Rauhia. Alikuwa anafikiria kuhusu kulea mtoto ambaye hakuwa ni damu yake kabisa. Kidogo hii ilikuwa ni ngumu kwake Bwana Fadhili. Hakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Aliwaza pia maisha ambayo alikuwa anaishi. Aliona bado kulikuwa na ugumu mno kukubali kauli ile. Siwezi kabisa kumuoa Mnashange, na kwamba unipatie njia nyingine ya kufanya. Aliweka kituo Bwana Fadhili na kisha alimtazama Rauhia. Kama uwezi basi hakuna haja ya kuendelea kuja kunipigia makelele yako mimi hapa. Mimi nataka uke wenza, tena mke mwenzangu awe ni Mnashange. Kama hutaki kapambane na hali yako mbele ya safari. Alizungumza vile Rauhia. Fadhili alikuwa anamtambua vizuri kabisa Rauhia kama mtu mwenye misimamo kuanzia siku ya kwanza kabisa alipokuwa anakutana naye hadi kipindi ambacho alikuwa anaishi pamoja, alikuwa anajua vizuri. Alikuwa anatambua kwamba pindi Rauhia anapozungumza jambo kama kwake alikuwa anaona kwamba lilikuwa na usahihi, basi hakuwa anabadilisha kabisa msimamo wala kuyumbishwa katika msimamo wake juu ya jambo hilo. Hivi na maana kwamba mke wangu ndio hakuna njia nyingine kweli ama hutaki tu kuendelea kuishi na mimi? Aliuliza vile Bwana Fadhili. Sina maana hiyo Fadhili, lakini sasa kile ambacho mimi nahitaji na kuingia katika ndoa za matala. Hata hivyo sipendi nimuone mtoto wa Mnashange anataabika wala mama yake anataabika. Na ndio maana wapo kwangu mpaka sasa hivi wanaishi. Na kama naona kwamba huwezi, basi kaa pembeni, nitapata mwingine tu, ama tutaishi hivi hivi. Kwanza tayari na mtoto, kwa hivyo hakuna shida. Alizungumza Rauhia bila hata wasiwasi wowote ule. Kijasho chembamba kilikuwa katika pua ya Fadhili na ukumuli wake pia ulikuwa unatoa jasho, hasa katika shati ambalo alikuwa amelivaa, licha ya uwepo wa feni ambayo hii ilikuwa inazunguka mle ndani, lakini maongezi yale yalikuwa ni kama jua kali ambalo lilikuwa limetengeneza joto. Nimejaribu kufikiria, lakini sawa, hakuna shida. Nimekubali, acha tu nifanye vile ambavyo unapenda. Fadhili alizungumza vile. Hakuwa na njia nyingine ya kujiweka sawasawa kwa ajili ya familia yake zaidi ya kukubaliana tu na Rauhia ambaye huyu tayari alishakuwa na msimamo wake. Ingawa ilikuwa ni kishongo pande kabisa, lakini ndio ulikuwa ni mwanzo wa kumrudia Mnashange, mwanamke ambaye alikuwa ameapa kuto kumpenda tena katika maisha yake yote wala kuja kumrudia na kuishi naye pamoja. Kama nataka kumrudia basi mrudia Rauhia. Na kuhusu yule mbwa mwingine sitamtaka kabisa akanyage hapa kwenye nyumba, labda mimi nikiwa sipo hai. Fadhili alikuwa anayakumbuka vizuri kabisa maneno ya mama yake. Aliona kukubali kwake imekuwa ni kosa kwa kukiuka kile ambacho mama yake alizungumza, lakini mapenzi yake kwa Rauhia sasa yalimfanya kubali tu. Wakati Fadhili anaendelea tu kukumbuka maneno ya mama yake, upande wa Rauhia alikuwa anahisi furaha kweli kweli. Alikuwa anaona namna gani ambavyo anakwenda kuishi na Mnashange katika nyumba moja. Alikuwa anatamani Mnashange angekuwepo karibu kusudi ampatie taarifa ile. Sasa jioni nitazungumza na Mnashange kuhusu hii habari. Mara baada ya hapo sasa utakuja kunichukua na kisha naye pia tutaondoka naye kuja kwako siku inayofuata. Alizungumza vile Rauhia. Fadhili alikubaliana naye tu na alikuwa anaondoa makazi katika ofisi ile. Farida mida hii alikuwa sebuleni akiwa anaendelea tu kudeki na kusafisha baadhi ya vitu ambavyo hivi vilikuwa pale sebuleni nyumbani kwa Tommy. Kama ilivyokuwa kawaida kwa wafanyakazi wengi wa ndani, huwa wanaheshimu sana vitu vilivyopo sebuleni. Ndivyo ilivyokuwa kwake Farida pia. Yeye alikuwa anapanga bila hata kuchezea kitu chochote, na ghafla simu yake ambayo hii ilikuwa mezani alianza kuita. Aliacha kupanga vitu na kisha kuisogelea simu ile. Aliona kwamba aliyokuwa anapiga alikuwa na Mrs. Philip. Ndipo sasa alitoa simu ile na kisha kupokea. Alikaa kimya na huku alikuwa anamsikiliza tu. Umenielewa sijui hapo Farida? Aliuliza vile Mrs. Philip. Kwa hivyo sasa mama unasema kwamba niweke katika suruali ambayo atavaa leo ama yoyote ile? Aliuliza vile Farida.
Yoyote ile ambayo amevaa kwa siku hizi hivi karibuni. Na tena siku ambayo utazitoa hizo nguo nje, subiri kabisa Linda yupo hapo sebuleni na wewe pita nazo, sawa? Alizungumza vile na kisha kukata simu. Mara baada ya simu kukatwa, sasa mlango wa getini ulisikika ulikuwa unagongwa, na alijua kabisa kwamba kulikuwa na mtu ambaye huyu alikuwa anagonga. Ilibidi aende kukimbilia kusudi afungie mlango ule. Alipofika alikutana na Witness. Mwanzo hakumfahamu hadi pale ambapo alijitambulisha. Kuna nani ndani? Aliuliza vile Witness. Hakuna mtu yoyote, niko mimi peke yangu tu, alijibu vile Farida. Okay, sawa, sasa twende ndani nikakupatia maelekezo vizuri. Witness alizungumza vile, kisha watu wote waliingia ndani. Walifika mpaka sebuleni. Macho ya Witness yalitazama vyema sebule ambayo hii ilikuwa imependeza mara 10 zaidi ya vile ambavyo alipokuwa anaishi yeye katika nyumba hii. Oh jamani, inamaanisha kwamba nitaishi hapa siku sio nyingi. Mungu anipatie mimi jamani, alijisemea vile katika moyo wake Witness, kisha aliongoza mpaka chumbani ambako alikwenda na kujilaza kwenye kitanda. Nitakuwa nalala hapa na Tommy atakuwa nalala pale. Na zile ndevu zake zile, yani kama namuona vile. Alizungumza vile kwa sauti na huku alikuwa anakusanyisha vidole vyake. Alijihisi yupo katika sehemu salama kabisa ambayo hii hajawahi kabisa kuwepo kabla. Bila kukumbuka kwamba nyumba ile ilikuwa inakaliwa na Linda. Aliendelea tu kuzunguka tu Witness huku na kule. Akarudi tena sebuleni na kisha kumkuta Farida. Sasa kuna hii bahasha hapa, nadhani umepata maelekezo yote, si ndio? Aliuliza vile Witness. Ndio, nimepata maelekezo yote, alijibu vile Farida na kisha kuweka tabasamu katika uso wake. Sawa basi fanya hivyo, alafu nambari yangu ni hii hapa. Hebu andika utanibipo ni save nambari yako, sawa? Nitakuuliza kama umefanikiwa ama la. Alizungumza vile Witness. Utumwa wa kiuchumi ulikuwa kwa mwanamke ule ambaye alikuwa anahitaji pesa ya kulisha familia yake. Alijikuta anakuwa mtumwa wa pesa ndogo ambayo hii alikuwa ameahidiwa na Mrs. Philip. Mara baada ya kukamilisha kuweka kondom katika mfuko wa suruali wa Tommy, alibeba bahasha kabla hata Witness hajaondoka, na sasa aliingia chumbani. Alichagua nguo ambazo zilikuwa kwenye kabati. Hakutaka kuungana na mawazo aliyompatia kondom zile. Kwake aliona ni rahisi kama akiweka kwenye suruali kusudi wakati ambao Linda ataamua kumchagulia Tommy nguo basi akutane nazo humo humo. Ilikuwa ni kawaida tu kwa Linda kufanya kazi ndogo ndogo kwa Tommy kama vile kunyoosha nguo ama kufua nguo za ndani kabisa. Kwa hivyo kutokana na jambo hili, Farida aliona kwamba atafanikiwa vizuri kabisa kukamilisha kile ambacho alikuwa ametumwa. Alitoka chumbani mara baada ya kukamilisha, kisha waliagana na Witness ambaye huyu aliondoka mahali pale na huku alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Jua lilikuwa katikati ya mji wa Mtwara na kila mmoja alikuwa analipata jua hilo katika maeneo mbalimbali ambayo alikuwepo. Wauza maji ya Kandoro walipata wateja wengi na kufurahia uwepo wa jua. Watu wengine ambao hawakupenda uwepo wa jua walihisi walikuwa naonewa. Tommy alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawa walikuwa wapendi kabisa jua liwake kwa kiwango kikubwa kama hicho. Akiwa kwenye supermarket yake, kuna mtu ambaye huyu alimuona alikuwa anarumbana na Linda kwa nje. Marumbano yao yalikuwa ni ya muda kidogo. Mwanzo aliyapuuzia tu bwana Tommy kwa kuhisi labda pengine ni mambo ya kawaida tu, kwa sababu pale ilikuwa ni supermarket, labda pengine alikuwa ni mteja. Lakini sasa mara baada ya muda kupita alishtuka kidogo. Ilibidi atoke nje kusudi kusikiliza nini haswa kilikuwa kinaendelea mahali pale. Linda alikuwa anarumbana na Prince ambaye huyu alikuwa mahali pale tena akiwa anazungumza kwa jazba kabisa. Prince alipata kujua ni wapi ambapo Linda alikuwa anashinda, na lengo lake lilikuwa ni kumharibia, na huku alikuwa ameshika kisu mkononi. Aliendelea kuzungumza tu Prince. Mjinga kabisa wewe, nakupigia simu siku zote alafu nakausha tu hupokei. Unanichukuliaje mimi? Unanionaje labda? Alikuwa anazungumza vile Prince na huku alikuwa anamsogelea Linda. Kwa sasa ndio unataka simu zako nipokee, kwani kuna ulazima wa kufanya hivyo ama? Kuna ulazima gani wa mimi kupokea simu zako alafu hata sikujui kinyago sijui wa wapi wewe? Linda naye sasa akarudisha jibu ambalo lilimkera kweli kweli Prince na kuamua kumsogelea kwa hasira mno. Mkono wake wa kulia alikuwa ameshikilia kisu, aliuweka sawa sawa na sasa alijiandaa kumchoma kabisa Linda. Lakini pale pale Tommy alikuja na kisha kumzuia. Hey, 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 kaka, kaka, hebu acha kwanza. Hebu ngoja tuzungumze kwanza. Sauti ya upole iliyokuwa na nzito ilitoka katika mdomo wa Tommy. Mara baada ya Linda kuona Tommy yupo nje, alijifanya kutomjua kabisa Prince ambaye huyu alikuwa na hema na ukundita zilikuwa katika paji la uso wake. Yaani unanunua kitu hapa, unaomba pesa ulipia hicho kitu, hutaki kulipia kama sio wizi ni kitu gani sasa? Mpumbavu, unadhani kwamba mjini kuna vitu vya bure hapa?
Linda alizungumza vile huku akiwa anabadilisha kabisa mada. Unasemaje wewe mpumbavu? Nani amenunua vitu hapa? Nani kanunua vitu? Prince naye sasa alikuja juu. Mjinga mwenyewe. Linda naye sasa alimjibu vile Prince na huku alikuwa anajisogeza pembeni ya Tommy. Hebu angalia baby, huyo mtu kaja hapa kanunua mambo gani sijui hapa, kamfungashia yule mdada ambaye nilikuwa namfuata juma nyuma, kama umeshamuona, alafu namwambia alipe pesa ya vitu alivyochukua na leta leta za kuleta hapa. Anadhani sisi tunatoa bure hapa vitu. Vya bure vipo makaburini tu, boya tu huyu. Linda alizidi kumchota akili Tommy kusudi asijue chochote cha nyuma ambacho kilikuwa kimezungumza. Tommy alibaki njia panda tu, hakuelewa kabisa haswa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale. Kauli za Linda kuhusu mdada ambaye alikuwa amenunua vitu mle ndani ni kweli kabisa kulikuwa na mdada huyo, lakini hakujua kabisa ni vipi alikuwa ameondoka mle ndani. Alimtazama Prince na kisha alizungumza. Brother, kama unahisi umetenda haki basi naomba uondoke tu hapa. Alizungumza vile taratibu tu Tommy. Kwa hivyo bibi ndio tunamwachia pesa yote? Linda aliuliza vile. Nisikilize we malaya, maradhi ulionipatia hayataishia hapa. Huu ni mwanzo tunakwambia. Tutaonana wabaya. Prince alizungumza vile kwa jazba muda na alikuwa anaanza kuondoka. Kwenda malaya mwenyewe, mjinga wewe. Alafu mume wangu tuweke vifaa maalum kwa ajili ya kupima wezi. Linda alizungumza vile. Tommy alibaki njia panda na kuasielewe kabisa maneno ya mwisho ambayo alikuwa ametolewa na Prince yalikuwa na maana gani. Alitafakari katika kichwa chake, lakini bado hakupata kabisa majibu. Maradhi ina maana kwamba wanajuana ama? Alikuwa anajiuliza vile Tommy, na huku alikuwa anamtazama tu Linda ambaye huyu alikuwa anaingia ndani. Aliamua kumuita pale pale. Baby. Linda alisimama na kisha kugeuka. Yes love. Kwani unamfahamu yule mtu? Aliuliza vile Tommy, na huku naye sasa alikuwa anaingia ndani bila hata hofu yoyote. Linda alikanusha kwamba alikuwa hamjui kabisa mtu yule. Tommy hakuwa na sababu ya kuendelea tu kumuuliza mpenzi wake maswali mengi, hasa kutokana na ujauzito ambao alikuwa nao. Sawa mpenzi, basi jiandae ukapumzike tu, naona hapa unachoshwa tu. Watu ni wajinga wajinga sana hapa. Linda alimwangalia Tommy na kisha aliangalia katika meza ambayo Tommy alikuwa anakaa. Juu ya meza kulikuwa na mkoba wake Linda, na sasa aliamua kufuata mkoba ule na kisha alifika na kuchukua, lakini kwa bahati mbaya dawa za ARVs zilidondoka zikiwa katika pakiti yake, jambo ambalo lilionwa vizuri kabisa na Tommy, na kisha alimuuliza, Linda, una meza ARVs? Aliuliza vile Tommy kwa mshtuko, lakini hakukuwa na jibu kutokea kwa Linda ambaye huyu alishindwa kabisa aseme kitu gani mahali pale. Alikaa kimya tu kwa muda na kisha alizungumza. Ah, baby jamani, hizi hapa si za Farida itakuwa, maana jana lazima huu mkoba wangu aende nao hospitali. Aliweka kituo Linda kutaka kabisa kusikiliza maongezi mengine ya mbele, akajifanya kama alikuwa amezidiwa sana kusudi apate kuondoka mahali pale. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi yetu inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.